Bariki. Bwana Yesu asifiwe. Ninasikia tu nguvu za Mungu nyingi mahali hapa siku hii ya leo, na najua ya kwamba haukuja bure hapa. Umekuja na Mungu atakubariki tu, atakuonekania tu. Haleluya. Nimeulizwa swali hapa na mtumishi wa Mungu kwa sababu ya kutoa kuhusu shamba, kama una shamba, si ndio? Akasema kama sijakosea kwamba je, ni ukate hiyo ama namna gani? Haleluya. Kuna watu wenye mashamba washanunua na fedha zao, kwa fedha zao, na kuna watu walizaliwa wakapewa shamba ama walizaliwa na wana mashamba yao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kupitia hiyo, wewe ambaye una shamba, panda, shughulikia hiyo shamba, panda mahindi yako. Hilo shamba litatoa mazao, ndiyo hayo malimbuko. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa mwaminifu kwa utoaji. Ukisema unakata kumpatia mtu, pengine unambariki. Haleluya. Lakini kama pia kuna mashamba kadhaa, kuna watu wana mashamba mengi. Katikati ya wiki hii nilikuwa huko Mariakani mbele, mahali hata ukiangalia hivi kama huko Kenya. Kuna mtu tulikuwa tunaomba kwa ajili yake na akabarikiwa kwa ekari 100. Ekari 100 ni pakubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Akasema njoo ukaweze kuombea hilo shamba uliweke wakfu. Tukaenda tukafanya hivyo na tukarudi. Bwana Yesu asifiwe. Na hatimaye jina la Bwana likatukuzwa upande ule. Haleluya. Sasa kama uko na shamba, panda mimea pale, panda chochote kile, itatoa mazao. Hayo mazao ni malimbuko yako. Kuwa mwaminifu hapo, mtolee Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tumefundishana asubuhi tukasema ya kwamba kutoa si fedha peke yake, si ndio? Wale waliokuwa hapa, kutoa sio fedha peke yake. Jitoe wewe kwanza kama dhabihu iliyo hai. Ukijitoa wewe kwa Bwana kwanza, fedha zako, mihogo yako, kuku wako, mbuzi wako, wote wamepatikana. Haleluya. Kwa hivyo jitolee wewe kwanza na kila kitu kitakuwa sawa. Ndio nikauliza swali, nafikiri tumefundishana mpaka nikafikia mahali ya kwamba kutoa si fedha peke yake. Kuna mtu anaweza kuwa na mihogo akaleta mihogo, na mtu anaweza kuwa na kuku katika sadaka akatoa kuku. Haleluya. Na mtu anaweza kuwa na mbuzi akasema ni sadaka yangu hii napeleka. Haleluya. Kwa hivyo kama hauna fedha uko na kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kama hauna fedha, pengine una madera 10, chukua ile zuri ndio utoe hapa, tutapatia mtu. Na 10 mpaka yanashika ile cobweb yako kwako nyumba na huvai. Chukua moja lete hapa, alafu pengine utaandika hii nimebariki. Sisi hatuvai madera, lakini tutaangalia mtu tuweze sema chukua. Bado umemtolea Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna kanuni, na ninaomba tu tuwe tunaweza kuja mapema. Ikifika wakati wa kuweza kufundishana kuhusu kutoa, uelewe. Maana hata kuna mtu pia katika hii sadaka hajui tunatoa kwa sababu gani, hajui. Hata fungu la 10 hajui. Bwana Yesu asifiwe. Lakini vizuri upate kuelewa mambo hayo na Mungu atatubariki sote. Haleluya. Kuna mtu mwingine aliokoka kupitia mtandao akasema niwasalimie. Pokeeni salamu. Aliokoka, aliangalia akasema hata mimi nataka kuwa mmoja wenu. Akamwambia lakini si wetu sisi katika umoja wa ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na akaokoka na tunamsifu Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe. Nazidi kutoa shukrani zangu kwa waliobariki madhabahu. Kuna wale ambao kwamba wamebariki kupitia simu, Mwenyezi Mungu awabariki pia, maana katika baraka hizo uko humo ndani pia. Bwana Yesu asifiwe. Basi nimesikia kwamba hapa kuna panya ambao kwamba hubeba pets. Haleluya. Mimi niliona panya akifungua sahani lina mkate ule wa maji unaitwa pancake. Panya wawili wakapiga piga mpaka wakalifungua ile sahani. Basi panya wawili, mimi nilisema kwamba nitakufa ama nimeona nini?
Walibeba hivi chapati hivi, wakaenda nayo, wakaingia nayo huko wanakokaa. Nikasema mimi nimeona nini mimi? Vyaonwa kweli hivi? Haleluya! Kuna panya mpaka wanaoa watu. Kuna panya huiba nguo za watu. Kuna panya hupeleka magari. Kuna panya huita watu usiku majina yao. Inua aerial yako juu upate kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna panya umelala anakuita Juliet ama Joseph usiku. Ukisema he, washachukua. Waenda eh? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa neema hii kila mtu afunikwe kabisa, ukiitwa usiitike. Yakuite mchana umuone, si usiku. Bwana Yesu asifiwe. Basi natoa ushuhuda wangu. Mtu mmoja akaja na gari lake mpaka hapa, akaniongelesha, akasema nataka kukuchukua nikupeleke mahali. Nikamwambia siku gani? Maanake Jumatatu peke yake mimi ndio siko hapa, tunaanza Jumanne tuko hapa na mtumishi wa Mungu. Akasema basi nitatafuta Jumatatu moja nitakuja nikupeleke. Nikamwambia niambie kabisa, unanipeleka wapi? Usiambie twende, useme haya twende twende. Mbona umewekewa panga pale mbele? Akaniweka kwa gari tukaenda Kilifi huko ndani kidogo. Akakaa mahali akasema unaona hapa? Hapo, njoo hapo, tukaenda. Tukaenda hapo, tukaenda hapo, tukaenda hapo. Akasema unaona hapa? Ninakubariki kwako kwa sababu ya maombi yako. Haleluya. Sasa ukiambiwa uombe, usione ya kwamba nani chakula yangu italiwa na nani. Achana na chakula, omba. Omba. Sasa nikasema akasema hapa ni kwako, utajua mwenyewe, utajua mwenyewe, mimi simo. Nikashukuru Mungu. Yaani huyo mtu nilimuombea. Haleluya. Sasa kama baraka za Bwana zimeanza kuja kupitia madhabahu, ujue ya kwamba kile kinatoka hapa kitakufuata hata wewe. Haleluya. Kitakufuata hata wewe. Kwa hivyo uwe tayari, usije kanisani kana kwamba ni kawaida tu. Uje uonyeshe mtu mtandio mpya ama kucha mpya, watanijua. Tunaja wakati umechelewa. Mpaka watu wanatoka kwa uwepo wasikizwa wewe. Haleluya. Njoo kwa sababu unaenda kumwabudu Bwana. Pigie Yesu makofi. Na katika hiyo kuna mambo makubwa sana pale mbele ambapo kwamba nimesema ya kwamba ingia kwa maombi. Kuna kitu kinataka kufunguka hivi. Kikifunguka hivi si ajabu watu waseme wale hawaabudu Mungu wa kweli. Maana ukibarikiwa watu wanasema ni devil, hata waoni Mungu. Wanaona ni devil huyo, huyo ni devil anaabudu. Mwanzo anatembea na nyoka, mwanzo huyo wanakula na nyoka. Anakaa huko mapangoni. Yaani huyo anakaa utaambiwa ukibarikiwa tu. Sasa ingia kwa maombi, ombea madhabahu na washirika wote. Then alafu sasa jikumbuke, kuna kitu kinataka kufunguka. Hakika nawaambia kuna kitu kinataka kufunguka. Na kikifunguka wewe nawe umo katika baraka hizo. Pigie Yesu makofi. Haleluya. Angalia jirani yako ambaye nitaomba sasa. Nilikuwa siombi. Siombi mimi na lazima hata makoko natafuna sahihi. Nitaomba. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuleta neno la Mungu hapa kwa kifupi tu, alafu tutasonga mbele.
Haleluya. Nataka kuleta neno la Mungu mahali hapa. Nimekuwa nikipitia pitia neno la Mungu nikitafuta chakula cha kuweza kuleta nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ikakaa kana kwamba ninasoma ninaelewa, lakini hii si hilo neno, hilo neno ambalo kwamba lilikuwa lipo si la wakati huu, ila tu nikapewa hili. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hiyo basi ujue ya kwamba Mungu anakusudi kwa nini umekuja. Mwangalie jirani yako, mwambie Mungu anakusudi kwa nini umekuja hivyo ulivyo hivyo. Anakusudi. Na kama anakusudi, kuna kitu ambacho kwamba Mungu atafanya. Haleluya. Wataita mpo Wakikuyu, Wagiriama, Masai, sote ni Wakristo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuleta hili neno la Mungu. Fungua tu macho yako, akili zako, tukapate kusikia kutoka kwa Bwana. Na najua ya kwamba Mungu atatubariki. Katika kitabu hicho cha Ezekieli 11 kuanzia 1 mpaka 13 tumesoma na tukaelewa ama tukasikia. Sasa tu imefika wakati ya kwamba tuweze kusikia Mungu ana kusudi gani ndani ya neno hili. Bwana Yesu asifiwe. Na najua ya kwamba atatubariki sote. Atatubariki sote. Tena Roho ya Bwana ikanileta hata lango la upande wa mashariki wa nyumba ya Bwana lililoelekea upande wa mashariki. Na tazama, mahali pa kuingilia pa lango palikuwa na watu 25. Katikati yao nikamwona Yaazania mwana wa Azuri na Pelatia mwana wa Benaya. Haleluya.
Amen.
Watu hawa walikuwa ni viongozi na mmoja wao alikuwa ni mzazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa ni mzazi katika watu hawa ambao kwamba tumesoma. Alikuwa ni mzazi mmoja wa hawa watu. Sasa Roho wa Bwana akanichukua mpaka katika lango la kuingilia Yerusalemu. Wanaoandika ni VIKAO VIBAYA. VIKAO VIBAYA. Hiyo ndiyo title. VIKAO VIBAYA. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
VIKAO VIBAYA. Na kama ni vibaya, vikijulikana ni vibaya kivipi hivi leo. Kwa hivyo mshukuru Mungu, naamini Mungu ya kwamba yuko pamoja nasi hivi leo. Haleluya.
Amen.
Na kama unaye Roho Mtakatifu, basi tusafiri pamoja. Sawa sawa?
Amen.
Tusafiri pamoja. Tutafika tu mahali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu hawa walikuwa wanapanga njama kinyume na wana wa Mungu. Ni viongozi lakini wana njama ambazo kwamba si sawa machoni pa Bwana, kwa Bwana. Watu hawa walikuwa wanakaa kikao katikati ya watu 25. Hawa watu walikuwa hapo ndani, lakini lengo lao halikuwa jema juu ya wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vikao vizuri, watu ambao kwamba hukaa wakapanga mambo mazuri, na kuna vikao ambao kwamba watu hukaa ambavyo kwamba wanapanga mambo ambayo kwamba si mazuri. Basi hivi vyote vinaitwa vikao ama vikundi.
Bwana Yesu asifiwe. Ashukuriwe Mungu kwa sababu ametupeleka mpaka kitabu cha Ezekieli 11:1 mpaka 13, ya kwamba kulikuwa kuna watu 25, katikati yao mlikuwa mna viongozi, lakini hao viongozi wanawaeleza watu ama wanapanga mambo fulani, wakiwaelezea hawa watu 25 wafanye njama ama wapange maasi ama mauaji dhidi ya wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ikawa hiyo ndio njama yao, lakini Bwana akaniinua akanipeleka katika lango hilo, na hao watu nikawaona katika roho. Pigie Yesu makofi. Haleluya! Nikawaona katika roho, na kama niliwaona katika roho, ujue ya kwamba jicho la Bwana halijafumba hata siku moja, linaona hata mwisho wa dunia, kila mahali Bwana anaona. Haleluya!
Amen.
Ndiyo maana ikiwa umekaa mbele za mtumishi wa Mungu ambaye kwamba anayo macho katika roho, huona vitu vyako ambavyo kwamba unaona ya kwamba ni siri, anaweza akatumia hekima yeye kutokuambia, kwa sababu pengine swala hilo ni nyeti sana ama jambo hilo ni gumu sana, lakini atatupewa hekima ya kwamba atakuongoza vizuri upate kuelewa anaongea juu ya nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana akanichukua akanipeleka katika lango hilo, nikaona. Haleluya!
Amen.
Kama niliona hivyo vikao ya kwamba wamekaa mahali pamoja, wanapanga kinyume na wana wa Mungu ili kuwaua, ili kuwavamia. Nilipokuwa nimeona sasa, Bwana akaniambia toa unabii juu ya watu hawa ambao kwamba ni watesi wa wana wa Yakobo. Pigie Yesu makofi. Sasa basi, hivyo vikao vilikuweko juu ya wana wa Israeli, lakini ujue Danieli aliwekewa vikao pia. Sawa sawa, Danieli aliwekewa vikao pia. Paulo aliwekewa vikao pia, njama fulani na watu zaidi ya 40. Matendo ya Mitume 23 inasema wazi, kuna watu waliojifunga kutokula na kutokunywa mpaka wamuue Paulo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe kuna watu ambao kwamba hufunga kutokula na kunywa ili waue mtu, sababu katika kufunga kwao hawafungi kwa sababu wako chini ya Mungu Baba muumba mbingu na nchi. Wanafunga, lakini nyuma ya mfungo huo kuna yule ambaye kwamba ni muuaji, anawapatia nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tasoma tu kidogo hiyo Matendo ya Mitume, nimegusia tu hapo ya kwamba kuna vikao huwekwa. Danieli aliwekewa kikao, Paulo pia. Inasema hivi, hiyo ni 23 22 12, inasema hivi: kulipopambauka Wayahudi waliapo kwamba hawatakula wala hawatakunywa hata wamuue Paulo. Watu yani wameazimia wasile, wasinywe, wajitaabishe katika hali hiyo mpaka ufe. Lakini kama wewe ni mlokole, umekaa vizuri mbele za Bwana, hata wakawa 100 wakifunga ni kazi bure, wewe utaibuka ukiwa uko hai. Pigie Yesu makofi. Hawa viongozi ambao kwamba walikaa katika mlango ambao kwamba umeelekea mashariki huko Yerusalemu, walikuwa wanapanga maovu kinyume na wana wa Mungu.
Haleluya! Ni kikundi. Danieli hivyo hivyo, Paulo hivyo hivyo, Yesu Kristo mfalme wetu aliwekewa kikao pia. Tutamfanya nini yule? Tutamfanya nini yule? Tutamfanya nini yule? Anaharibu sheria zetu, sijui nini nini. Vikao. Bwana Yesu asifiwe. Na akasema ya kwamba Yesu Kristo akasema, mkinifuata mimi na sheria zangu, kama dunia ilinikataa, hata wewe hatakupenda. Hey. Hata wewe pia nao utapitia hali ambazo kwamba si njema. Kwa nini? Unayemfuata walimkataa hapa duniani, na hata kama walimkataa na akawa mshindi, ujue na wewe pia hata kama utakataliwa bado mshindi. Haleluya. Hey. Hata uende EPZ wachukuliwe wote, mwezi mzima uko pale ndio wa kwanza kwa geti na huchukuliwi, yaani unakataliwa tu. Si kusema ya kwamba hautaajiriwa, utapokea ajira mahali. Hii neema ni ya baraka, na kama kuna watu walikuwekea vikao, Bwana amenituma nitoe unabii. Haleluya. Na kwa sababu kulitolewa unabii na mmoja wa wale waliokuwa wanapanga njama mbaya, katika unabii huo alifariki huyo mtu. Hao mmoja wa hao ambao kwamba alikuwa anapanga njama mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Katika unabii huo tu aliaga. Bwana Yesu asifiwe. Aliaga. Na ndio maana huwa ninasema ya kwamba usizoee ibada, usizoee neema hii ukasema ya kwamba makanisa ni kawaida, wacha niende nitoke. Hapana, kuna neema zingine ambazo kwamba Bwana anazielewa zaidi kuliko hata yule anayetumika. Akitamka kitu, si ajabu usikie mahali kuna mtu ameumia, kwa sababu wewe uokolewe. Pigie Yesu makofi. Hawa watu walikuwa wanapanga njama tu, ni kama vile mko kwa chama, halafu imefika wakati wewe upokee, kuna njama hapa, watu watatu wanasema asipewe yule, asipewe yule. Ni mshahara, imefika wakati mpokezwe mshahara, unakuta kwamba wewe hujapokea. Kumbe kuna watu walikaa na mkubwa wakasema kwamba usimpe mwezi huu. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda nyumbani ukiwa njaa, vikao vibaya. Haleluya. Na kwa sababu ya vikao vibaya, hivi leo kila kikao kilichokalia mtu ama kilichokaa kinyume na maisha ya mtu, kila kikao ambacho si chema, hakiongei mambo ya manufaa kwa mtu, lakini tu kumporomosha ama kumrushia magonjwa, vikao vyote vitatapanywa hivi leo na watu watakuwa sawa. Sijui kama ni yule mama amesema juu tulikuwa na ibada ya mafundo juzi, akasema aliota akapelekwa mahali, sikumbuki maana watu wengi wanakuja, akaenda akaona chungu kimepasuka. Haleluya! Na kuna vitu aliona kwamba kule ndani vimetoka, na tuko hapa. Sijui kama mnaelewa hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Unaona hapa tukiamurisha kupiga moto sijui nini, usione ya kwamba tu ati ni ibada za kawaida kawaida, huwa wanafanya vile Wakristo. Ukiwa katika roho na uko katika ibada hiyo, huko kunaharibika na wewe unakuwa huru. Bwana Yesu asifiwe. Akasema chungu alionyeshwa chungu katika ndoto kimepasuka pa vipande vipande. Na hapa tulisema viungu vyote vipasuke vipande vipande, watu watolewe. Na tulisemea hapa, kumbe huko kikapasuka katika ndoto, huyo mtu akatolewa. Pigie Yesu makofi. Hao wote wanaopanga vikao na kuchukua majina yako ama kukurushia kama manyoka, kama tumesikia kitu haikuji kwa nyumba yako ama uione tu eti bure bure, lazima imetengenezwa mahali kitambo ifike kwako. Bwana Yesu asifiwe. Lazima imekaliwa vizuri. Hata wale ambao kwamba wana mabomu ukaa wakatengeneza bomu ya kwenda kulipua mahali, wanakaa watu wawili watatu, weka hii, weka hii, weka hii, ongeza hii, ongeza hii. Kikao kinyume na maisha ya watu, kitambo bomu irushwe iende kaharibiwe, huku nyuma kumekuwa na kikao. Haleluya.
Kina Benaya hawa na Yaazira hawa walikuwa ni viongozi kati ya watu 25 kwa sababu wawapige wana wa Mungu. Haleluya. Sasa kwa sababu aliambiwa Ezekieli atoe unabii. Bwana Yesu asifiwe. Atoe unabii na akapewa upanga kwa sababu ya hukumu ya watu wanaotesa wana wa Mungu. Unabii huo utatimia kwako. Mimi naona hapa mpaka watu waone na macho. Wengi watu wa maso mengi wako hapa, Tomaso na nini? Mpaka aone imetimia. Na itatimia, utaona. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na asikia hii nikiendelea. Baada ya ibada hii utaonyeshwa kikundi cha maadui wako. Yaani ingekuwa nimeinua hata kiti kabisa hivi, maana nimechoka. Watu 25 kwa sababu ya Danieli, Danieli akaitwa vikao pia kwa sababu ya kuomba Mungu wake tu. Mtumishi nani huyu? Paulo, watu 40 wanafunga wali kwa sababu wamuue tu. Halafu usikie kwamba kuna watu, na hakika nakwambia kabisa, hii sikiza kabisa na uamini. Nakwambia kuanzia leo utaona vitu ambavyo kwamba si vya kawaida. Nakataliwa mimi, sijui ni kwa nini mimi hata sipendwi, naambiwa pale switi switi, mara kuna maana, mara sijui ni, yani nakataliwa tu mimi, hata nikipika sima naambiwa haijaiva, yani nakataliwa tu mimi, nikienda mahali ambapo natembea kana kwamba narudi nyuma, kumbe naenda mbele, yani nimekataliwa tu. Una mateso moyoni mwako. Kumbe kuna kikao mahali walikurushia roho, unakaa kama robot. Wewe mwenyewe hujui. Wajipodoa kwa nyumba, wajiangalia kwa kioo, wakasema amina. Ukitoka tu watembea hivi, wasema ah, yule warudi yule, kumbe umefika kule waenda. Yaani wamekoroga maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Hii nawaambia hakika kuna watu wataonyeshwa maadui wao. Na ndio maana huwa nasema ya kwamba pimeni kila roho kama imetoka kwa Bwana. Kwa nini huwa nasema hiyo alafu katikati natoa unabii? Huwa kama anga iko wazi, nasema ya kwamba mtumishi wa Mungu anatumika kama mfereji. Anatoa vitu. Lazima uwe katika roho ujue hivyo vitu vinavyotoka viko hai ama vimeoza, ni mapoza. Lazima uwe katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Nina vipawa kadhaa kwa Mungu alinipa, na kila kipawa kinafanya kazi yake kwa wakati wake. Na nikitamka hivyo, nikiona mtu hajaelewa nasikia naugua, maana ni kweli. Ni kweli. Sasa kama huamini, ukienda usiku kulala, piga magoti katika maombi yako, lakini weka hili neno: Bwana nakushukuru, maana nami pia ni mmoja nataka kuwaona. Alafu sasa ukiwaona usiwafuate kimwili. Nimekujua. Umekuja kwangu. Mimi umekuja na ni wewe ambaye kwamba unanisonga usiku unaniminya. Ni wewe. Ni sawa basi, asante. Anaenda pale kwa chifu, nikuletea barua. Naitwa pale. Haya, tuambie alikujaje? Bwana Yesu asifiwe. Utaiona hii na ukiiona hii lete hapa majibu, tutajua vile tutafanya. Haleluya. Upokee hekima ya kutulia.
Amen.
Pokea hekima ya kutulia kabisa. Maana wenye vikao hawakuwazii mema.
Amen.
Rafiki yangu akachumbia mchumba, yani nilisikia vibaya. Na ujue kwamba haya maisha ya kiroho haya, kama hauko kiroho utasumbuka. Akapeleka wazazi wake kule wakajulikana vizuri. Usiku kumbe babake ni mchawi yule kijana. Akamfuata yule binti akalala na yeye kichawi. Alipomoa tumbo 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 tumbo. Kumbe mzazi alitangulia. Tukisema omba, elewa. Ikafuatiliwa, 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 ikajulikana.
Ilipojulikana, yule kijana alifanya tu kuambiwa usifanye lolote, tulia. Bibi yako hana makosa, hata haelewi, hata hajui ni nini, hajui. Binti hata hana habari. Tutaomba Mungu na huyo atafunguliwa, atazaa. Watu waliomba na huyo binti akazaa. Pigie Yesu makofi. Biblia inatuambia wazi tuwe werevu kama nini? Eh? Si kama simba. Bwana asifiwe. Tuwe werevu kama nyoka, lakini wapole kama njiwa ua. Nyoka kwa nini mwerevu? Akizeeka nyoka huenda mahali akajificha, akakaa pale kwa muda, akajibambua ile ngozi yake akaiacha pale, ambapo kwamba ina majeraha, akatoka kana kwamba alizaliwa jana. Kwa shamba lako ulikuwa umemwona jana kwa hali fulani, sasa hivi unaona nyoka, Mungu anasema hapa kuna nyoka wingi hapa, na ni huyo mmoja. Haleluya!
Amen.
Ukiwa na majeraha mengi, umetembea tembea, unameomba na vitu havifanyiki, yani unasikia majeraha ndani, jifiche katika chumba chako katika maombi. Ukitoka pale umejaa utukufu, watu wanasema ya kwamba ulienda wapi? Kumbe ulienda mahali ukajificha. Kuwa mwerevu kama nyoka, alafu mpole kama ua, yule njiwa yule, kwa mpole kama, lakini mwerevu mno. Ukiona mambo hayaendi, unaingia chumba chako cha ndani, unajifungia, unaomba. Haleluya!
Amen.
Sasa mtu anajiuliza nitaenda waje kazini sasa nikijifungia? Hapana, kaa kwa mapango yako katika maombi. Unaweza kuwa unaenda EPZ lakini uko kwa maombi. Unatembea hapo, unaenda soko mjinga pale, na hii soko igeuzwe iwe soko mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa unatembea unaenda sokoni, lakini uko katika, umejifungia, unamtafuta Bwana katika hali hiyo. Kwa sababu gani? Kuna watu ambao kwamba wamekaa kwa vikao vibaya juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Na naregeshewa tena hii, usije ibada kama kawaida. Kuna watu wataonekana katika ndoto, ukiwaona usikasirike, maana hao baadhi ya hao ndio wamekufikisha hapo ulipo. Maana hayo maisha unayoishi sio yako, unafanya kurushiwa tu hivi kwa sababu ya vikao, si yako.
Amen.
Na leo hii, asante Roho Mtakatifu, nitasafiri tena mpaka kwenu. Kama huko kuna kikao huko, waliambiwaje? Wewe jingo jingo unafanya huko, mtu hapa hatutaki. Hilo kanisa unaloenda si kanisa, na yuko huko huyo mtu. Tukipiga hapa inaharibika huko.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa neema hii katika roho, aliyefungiwa pesa, aliyefungiwa tumbo lake, aliyefungiwa hana kibali, leo hii aliyefungiwa mahali popote, kwa sababu ya kikao ya watu walitengeneza silaha zao na skadi zao, wakakuweka mahali umefungiwa pale. Maana Biblia imesema wazi ya kwamba mji huu umekuwa kama sufuria na watu wanaoishi pale ni kama nyama. Mwambie jirani yako, mimi si nyama kwanza.
Mimi si nyama kuanzia leo.
Wanunue papa huko, si mimi.
Wanunue papa na mimi.
Kuna watu wana vikao, yani ukitembea wanakumezea mate, yani wanapenda nyama mpaka ya watu. Yani na wako ile ibada nyingine hapa, oh, nyama yangu. Unashika, nyama yangu. Mtu amefunguliwa alafu ni pepo linalia nyama yangu. Kumbe ni vikao. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wetu hawatatolewa nyama ya mtu, na hapa hakuna sufuria kwamba tutakaa ndani. Bwana atatutoa nje ya ile sufuria, tuwe hai, tuwe hai, tuwe hai. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo vikao viende hasara.
Amen.
Na ukiona ya kwamba haupigwi, wewe haujui, unapigwa kisirisiri tu. Yaani hao watu wanasema, Biblia inasema kwamba walikuwa wanakaa katika mji ule na wanasema ni sufuria na watu wanakuwa hapo ni nyama. Yaani kana kwamba wakisikia kwamba wanataka kula nyama wanaangalia mtu mmoja wanamchukua kiroho, wanangojea tu siku yake ikifika hiyo siku wanakata pa. Vikao vibaya. Angalia jirani yako, mimi si nyama.
Wakule papa huko ama mrenda huko.
Hapa Ngonya.
Haleluya.
Amen.
Na mtoto wako si nyama. Uzao wako si nyama. Hata kama haujapata mtoto hapa, kwa neema hii utapata, na si nyama ya mtu.
Amen.
Si nyama ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa kwa neema hii tunaombea watu na wanapokea, na wewe unahitaji na uko hapa. Hamjajua nyinyi, kuna watu wanatesa watu na maneno, hasa wale ambao kwamba hawajapokea. Kuna maneno mazito ambao wanayasikia kwa watu. Oh, sasa, oh, sijui, oh. Anayeumba Mungu mtoto ni Mungu pekee, mwanadamu wasema nini wewe? Sasa kwa sababu ya tamanio, na hata kama kutakuwa kuna kikao ambacho kilikuwa kimekaa kukufungia tumbo lako hivi ya kwamba watajua ya kwamba mimi ni fulani hata zaa huyo. Sisi tunageuza hivi leo, utazaa. Utazaa kabisa. Haki ukiwa katika roho, uko ndani unasikia ni Kigiriama ni kuzionya, Kiswahili ni kujidai. Kujidai. Maana aliye ndani yangu ni mkuu kuliko yule ambaye yupo nje. Na kama unajua hivyo, utaambiwa maneno, utaona vitu, lakini wewe ndani yako unajua ni mkuu. Ukitamka unageuza hiyo hali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tutakaribia hiyo roho mama, hiyo ya manyoka, hiyo iende milele kabisa, isiwahi kurudia, iende kabisa.
Amen.
Ukiota kwamba nyumba yako kwa ndoto kunaingia nyoka, ingia kwa maombi sana, maana hiyo nyumba inaweza vunjika. Ingia kwa maombi sana, shirikisha maombi sana. Usiregerege hivi, usikae. Ukiota hati kwa mlango wako kumeingia nyoka hivi, usikae kae. Hiyo ni roho ya shetani imeingia kwako. Na kama ni ndoa yavunjika kesho ama kesho kutwa, hakutakuwa na maelewano tena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Niliota hiyo siku moja kwa nyumba yangu kitambo sana, sijui kwa mwaka gani. Nikaona nyoka anaingia kwa nyumba, nikasema nyoka hapa. Nikaingia kwa maombi, nikawa kila wakati nikiingia kwa maombi, naingia kwa maombi, napiga tu, nakata, nakata kila wakati, napiga. Nikaja nikaonyeshwa, kumbe aliingia kwa mdogo, kumbe pale ndani amekuwa kiroho. Nikaona linyoka likubwa, lakini wakati huo nikalishika mdomo ikararua hivi. Hiyo roho imekuwa pale inataka kumaliza, lakini ukiwa unaomba unaimaliza nguvu. Usichukulie vitu hivi hivi, vitu vya rohoni ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu ambao kwamba walikuwa na wanaongoza watu katika vikao vyote, tuseme vya wachawi mfano, kuna viongozi wao. Wale ambao walikuwa wachawi kitambo ni viongozi. Ukiopata uchawi leo unakuwa wewe mwanafunzi pale. Wewe ndio watumwa sufuria, ambao katika sufuria, wewe watumwa kuni, maana kumeletwa mtu apikwe. Wewe ndio watumikiwa tu pale. Unawatumikia hao. Wao wamekaa hapo. Viongozi. Kwa sababu gani? Ya wana wa Mungu. Ikiwa hujaokoka vizuri hapa, uokoke hivi leo.
Amen.
Itakuwa ni hasara kwangu nikuhubiria injili hii halafu niwe na kudanganya. Ni hasara kwako.
Amen.
Ninachotaka nielewe ili siku moja, sijui ya mbinguni, mimi sijui, lakini kama tutakumbukana, nikikuona hivi nitasema asante, umefika na wewe, asante, umefika pia wewe, asante, umefika. Haleluya. Tutafurahia, lakini hatujui, maana tutavishwa mwili mwingine. Huu ambao unaopaka mafuta ya nazi unang'ara, hauendi, hauendi kabisa. Hauendi no, hata kwa upaka nini, hauendi, wabaki hapa. Tutavishwa mwili mwingine tumlaki Kristo pale juu mawinguni. Pigie Yesu makofi. Katika neema ambayo kwamba Bwana aliniajalia, moja yapo inafanya kazi sana ni ya vita katika roho, ambayo iko mbele mbele. Si eti hazifanyi kazi sana zile zingine, lakini hii ambayo iko mbele mbele, napenda kama vile kukua kuchoma na kunukia kwa mapua na una njaa. Hiyo vita vya kiroho. Juzi hapa ilikuwaje hapa mtumishi? Kwa ibada, wanani walikuja Thursday, Alhamisi. Wale walikuweko, yule dada simlimsikia. Sijui alikuwa, lakini alisema mambo fulani baada ya Ya maombi. Nikajua hii hapana, sio hii. Haleluya. Pewa macho ukapate kuona. Hata yule ambaye kwamba aseme mchumba wako I love you, mwangalie kwa ndani. Hii I love you ni kweli? Usiambiwe I love you, sawa I love you, twende nyumbani. Nataka kusoma mahali tu juu ya kwamba hakika ukae vizuri, maana Kristo yuaje. Ili nimalize, tuingie tupige hawa watu. Asante Roho Mtakatifu. Na kuna wengine watapewa upanga hivi leo wa kupigana. Upanga wa vita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Upanga wa vita. Nataka kusoma ujue ya kwamba vile ambavyo kwamba uliokoka, ujue kwamba unamtarajia Bwana wako Yesu Kristo. Kwa sababu yuaje. Ukweli ndio huo, yuaje. Sasa ukija wewe mwenyewe unajua umeokoka mpaka wapi, unajua kabisa. Haya, sikiza hapa 11 Danieli chapter ya mwisho 12 Danieli hiyo. Mstari wa chapter 12 mstari wa 11 nasema hivi: tangu wakati ule ambapo sadaka ya kuteketezwa ya daima itaondolewa na hilo chukizo la uharibifu litakaposimamishwa, itapata siku 1260. Haleluya.
Amen.
Baada ya unyakuzi, hizi siku 2000 na mia ngapi hizo tumesoma hapo, ukizigawanya ni miaka kama mitatu na tutakuwa na mfalme wetu Kristo. Pigie Yesu makofi. Tukiwa tuko salama juu ya mawingu, kutakuwa na sherehe hapo juu, kitambo ashuke mara ya pili hapa. Lakini kabla aje, kuna watu wanatupiga ambao kwamba ni wana vikao huku chini, wanatupiga, wanatusukuma, wanatupatia visirani, wanatupatia vitu ambavyo kwamba havistahili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno hilo nitakuja lihubiri hapa nikipewa neema ya Bwana. Danieli hiyo vizuri upate kuelewa, ndio ukae kama Mkristo ambaye kwamba anajua na nini anachofanya. Patia high five mwenzako, mwambie hata mimi nataka kwenda huko juu. Lakini ukienda ujue kwamba ni utoke hapa duniani kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka utolewe hapa uwe hauko ndio uweze kufika kule. Na sasa hivi kauliza mtu kwamba unataka kwenda, sema mimi nife hivi leo ndio nije nichukulie. Ngoja kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukweli wa mambo, sijui ni kwa nini hii kitu inakuja tu. Kuna mtu amepigwa hapa siku nyingi. Amepigwa siku nyingi. Ameokoka lakini ana majonzi, anaomba lakini hakuna jibu. Lakini Bwana amenipa hili neno, huyo mtu yuko katikati yetu hapa. Hivyo vikao ambavyo kwamba vinakupiga na huna uwezo huo. Nimesema ya kwamba nitasafiri mpaka huko, aidha ni kwenu ama popote ambapo kwamba wamejikusanya kukupiga wewe na jamii yako na watoto wako, yaani huna amani. Kwa Roho wa Bwana alivyonichukua akanipeleka katika mlango wa Yerusalemu, nikaona hawa watu ya kwamba wako wanapiga watu. Na sasa tena nahimizwa kwamba kunaye mtu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu kisemekana mtu ni mtu, mke na mume hapa. Wako watu hapa ambao kwamba wamekaa katika hali ya mateso. Kuna watu nyuma yake mahali ambao kwamba walikusanyana wakampiga huyo mtu mmoja. Anasikia nifanye nini? Lakini ashukuriwe Bwana. Kama alinibeba katika roho akanionyesha vikundi hivyo, basi hivyo vikundi hivyo hawataelewana kuanzia leo. Hawataelewana, nakwambia mimi. Na utaanza kuona vitu ambavyo vilikuwa havifanyiki vyafanyika sasa, ujue kuliharibika huko kitambo ukatoka. Haleluya! Muamini Bwana tu. Maana kuna mtu ataokolewa hivi leo hapa.
Amen.
Kuna mtu ataokolewa kabisa na hii ibada ataikumbuka. Haleluya.
Hii ibada ataikumbuka hii ibada. Ya kwamba nilienda siku fulani na tukasemekana hivi na hivi, sasa naanza kuyaona. Maana maneno haya ninayozungumza, saa nyingine nazungumza kwa authority, saa nyingine naongea kwa upole. Yako hai yote haya. Bwana Yesu asifiwe. Hayo maneno yako hai yote. Na kwa sababu wako hao watu ambao kwamba wanakupiga, mtoto wako hataguswa, bwanako hataguswa kama uko kwa ndoa, mke wako hataguswa. Kuanzia hivi leo ni mwisho, wewe nawe uishi maisha mazuri.
Amen.
Maana hayo maisha unayoishi sio yako, ulifanya kuvalishwa tu. Yule mwanamke ambaye kwamba alishika pindo la vazi la Yesu, tunamjua ni nani? Si hakutajwa kwa Biblia. Lakini kwa shida yake ndio alijulikana kwa ile shida. Mama fulani, mama wa kukopa kopa, mama wa kulialia, mama wa dera moja, mzee ambaye kwamba ana trouser moja, mzee ambaye kwamba yuko hivi. Yaani hiyo shida ndio imekuvaa mpaka jina lako limepotea. Hilo jina litachipuliwa na watu watajua ya kwamba wewe ni fulani.
Amen.
Sijui kwa nini nasikia kuchimba vitu huko, nasikia natoa tu watu nikiongea hivi. Maana kazi imeanza hivi polepole. Bwana Yesu asifiwe. Nasikia natoa watu tu mimi huko nikiongea mambo haya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Eti panya anachukua pete, eti sijui nini, eti nguo yangu ya ndani ilipotea, eti sijui nini. Kuna watu wa vikao mahali, mtandio wangu ulipotea, sijui nini. Siku moja mtoto wangu tai yake ilipotea huko, tai ya shule. Nikasema oh. Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Tukatafuta we, hatukuiona. Nikamwambia hata enda shule. Enda shule. Na muda sana hiyo kitu. Sasa yeyote ambaye kwamba ana kitu chako alichukua. Sawa sawa? Iwe nywele zako ulienda saluni wakachukua, ama ni nyayo zako, ama ni chochote kinachokuhusu wewe kilichukuliwa kipelekwe madhabahu mabaya, ili hayo madhabahu yanenewe juu yako na yaanze kufanya kazi juu yako. Sasa umepata visirani, haukai vizuri, kumbe kuna vikao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Ndio nikisema ya kwamba hapa tunapiga, kuna vitu vinafanyika. Nataka kuongea hii kitu ili tuingie kwa maombi. Hebu nieleze mama, juu ile siku kapelekwa huko.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Ngoja kidogo, kila mtu asikie. Ndio mtu aingie na imani, ajue kwamba tukipiga hapa si ibada tu. Aliambia kitu kizito sana yule mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Sikiza. Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Ilikuwa juzi siku ya Jumapili nilikuwa nafanywa deliverance hapa. Nilipelekwa baharini, katikati ya bahari. Kabla sijaingia katikati ya bahari kulikuwa na samaki alikuwa akinibeba mpaka katikati ya bahari. Nikaenda kule, mimi nilikuwa mfalme naitwa Latifa huko baharini. Akaambiwa basi mfalme Latifa ameingia sasa hivi, tufanyeni ibada, maana kuna watu wanasumbua huko. Kwa hiyo tufanyeni ibada, kwa sababu mimi nilikuwa nimekasirika, nikasema kwa hiyo haya matatizo yangu yanatokea kupitia hapa. Nikapewa upanga, nikapewa upanga kutokea juu, nikawakatakata wote wale.
Amen. Amen.
Tena nikapiga mahesabu tena nimkate ule samaki, lakini nikafikiria nitarudi vipi kule, nikaletwa tena na ule samaki. Ni hayo, mbarikiwe.
Amina, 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 amina. Unasikia hiyo? Yaani huyu alikuwa anasema alikuwa ni mfalme huko, lakini tukipiga hapa wanasema tufanye ibada maana kuna watu wanasumbua huko, sio pengine hapa, maana alikuwa hapa. Sio kama mnanielewa hiyo point. Iko kiroho sana na iko ndani. Haleluya. Tulipokuwa tunaomba akabebwa na yule samaki, kwa sababu kiroho yule ni mfalme huko. Kufika kule kuna watu waliniambia kwamba wamemzunguka, sasa Latifa amekuja, tufanye ibada, maana kuna watu wanasumbua huko, na hao watu ni watembo ambao wanapiga piga kila mahali. Kumbe tunachafua huko. Akapewa upanga. Bwana Yesu asifiwe. Nilimshika mkono hivi, kumshika mkono hivi, namshukuru Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe. Hii mikono hii, hii mikono hii. Kumbe anapokea upanga. Aliwakatakata, akasema alitoka huko ikiwa bahari yote imejaa damu, na akarudishwa huko.
Haleluya! Watu wanakukalia vikao, samaki anabeba mtu kiroho. Hey. Ndio maana vile ulivyo watu hawakuelewi, maana tukipiga hapa katika maombi hapa, tukipiga kuna mahali kunaharibika na wewe unatolewa. Ndio maana nawaambia kwamba tukiomba usikae hivi tu umezubahi, na ukiona mtu amekamatwa na anafunguliwa, wewe usiache kuomba, maana hata wewe nawe unataka kufunguliwa, endelea kuomba. Sasa vitu kama hizo, vitu kama hizo, ni mfalme eti huko. Sasa kuna wanachini wake na yuko huku, lakini kiroho yeye ni mfalme kule. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ashukuriwe Mungu kwa hata kama huyo hangekupeleka huku huyo samaki huyo, eti ungemkata pia yeye. Kwa neema hiyo ungekuja.
Amen.
Simama kwa miguu yako. Usizoe ibada. Na hisi watu wanatolewa mimi hivi hivi tayari nasikia watu wanatolewa huko mbali, wanarejeshwa hapa kwa maisha yao ya kawaida. Kama utaweka kiti pamoja ni sawa. Kama utaweka kiti pamoja ni sawa kabisa, kwa sababu isikutatize, manake hapa tunataka kuweza kuomba Mungu ili watu watolewe mahali. Katika hivyo vikao, njama zote zitapanywe zote ili watu wawe sawa sawa. Muamini Mungu tu, hata kama unapanga hicho kiti, muamini Mungu tu. Chokeshwa na hiyo hali, chokeshwa na hiyo hali, chokeshwa na hiyo hali hiyo. Kumbe kuna vikao. Sante Roho wa Bwana. Kwa neema hii tu. Sante Mtakatifu. Ni wewe tu mfalme. Sante Jemedari. Sante mfalme. Sante Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Tuimbe Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Sante Yesu. Naona watoto wa watu ambao anahitaji watoto. Tuimbe Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Tuimbe, tuimbe Bwana mwenye nguvu, Bwana Tuimbe, maishani mwangu ni wewe umebaki mfalme. Tuimbe Bwana mwenye nguvu, Bwana ni wewe tu. Imba. Tuimbe Bwana ni wewe tu, Bwana ni wewe tu. Imba, inua imani yako tu, inua tu. Tuimbe Bwana mwenye huruma, Baba Bwana ni wewe tu. Oh. Kwa maabudu haya yanafika mpaka mahali ulipofungwa. Tuimbe Bwana mwenye nguvu, Baba Bwana ni wewe tu. Imba. Ndio. Kunaye Mungu anayeweza, tena yeye ni mwaminifu. Moyo wangu usilie, kunaye Mungu anayeweza. Imba ukimaanisha kuna neema hapa. Kweli kunaye Mungu anayeweza, tena yeye ni mwaminifu. Moyo wangu usilie, kunaye Mungu anayeweza. Kila mateso yanakamatwa hivi leo. Kweli moyo wangu usilie. Ah! Kweli moyo wangu usilie. Msaada wa Bwana uko karibu nawe. Kweli usilie, usilie mama. Kunaye Mungu anayeweza, tena yeye ni mwaminifu. Moyo wangu usilie, kunaye Mungu, kweli kunaye Mungu anayeweza. Oh. Kweli kunaye Mungu anayeweza. Kuna neema inashukia mtu. Ah! Kweli moyo wangu usilie. Kweli moyo wangu usilie. Yule mtoto achukuliwe kwa nyumbani mwako. Kweli kunaye Mungu anayeweza, tena yeye ni mwaminifu. Moyo wangu usilie, kunaye Mungu anayeweza. Ah, kunaye Mungu. Fungua, fungua kinywa chako katika jina la Yesu. Kila maroho yaliyokamata watu, Vikao vyote ambavyo ni vya uharibifu, Danieli aliwekewa kikao, wana wa Yakobo wakawekewa kikao, kanisa pale Yerusalemu kukawa na kikao, Paulo aliwekewa kikao, hatimaye Kristo aliwekewa kikao kwa kusudi tu aweze kusumbuliwa na kuuawa. Bwana Yesu wakati huu amenituma, amesema ya kwamba enda katika mlango ule wa Yerusalemu, kuna watu ambao kwamba wanapanga mabaya. Watu wale ni 25 wana wa Ansaria wako pale ambao kwamba wamepanga mabaya. Sahi Bwana Yesu, niko mahali hapa katika jina la Yesu. Hiki kikao ambacho kwamba kimepanga mabaya ndani ya mtu na kitapanya hivi leo, na kitapanya hivi leo, na kitapanya hivi leo katika jina la Yesu Kristo. Endelea kumwita Bwana, endelea kumwita Bwana, endelea kumwita Bwana, endelea kumwita Bwana. Hivyo vikao vyote vya uharibifu, kila kikao ambacho kwamba ni cha uharibifu, niko kinyume sahihi na mipango yenu. Achilia huyo mama, achilia huyo mzee, achilia huyo mtoto, achilia huyo kijana katika jina la Yesu. Nashika upanga masaa haya, maroho yote ya giza, karama zote za maabudu sanamu, sahihi niko kinyume na hicho kikao, niko kinyume na utabiri wao, huo utabiri waliofunga tumbo lako ya kwamba hautapata watoto, walitamka sahihi hayo maneno nayaondoa kwa anga yako, nayaondoa, hayana kibali sahihi na majira haya. Vikao vyote ambavyo kwamba vimekalia hekalu la Bwana kutosonga, hivyo vikao vipigwe mara moja, vipigwe mara moja, vipigwe mara moja. Kila kikao cha uharibifu kipigwe, kipigwe, kipigwe katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Maroho ya visirani ulioruhusiwa hivyo visirani sahihi, kwa neema hii na viondoa kwa nguvu za Mungu, kwa nguvu za Mungu. Hivyo vyote ambavyo kwamba ni visirani, watu hawakuoni sahihi, katika jina la Yesu. Kila kikao narusha moto, kila kikao narusha moto, narusha moto hapa. Kila kikao ambavyo kwamba vimekusudia mambo mabaya ndani ya watu, hivyo vikao vibomolewe mara moja, vibomolewe mara moja, vibomolewe mara moja, vibomolewe mara moja. Vikao vyote vya uharibifu, wachawi wote waliotamka kinyume na maisha ya mtu, sahihi, sahihi, napiga naharibu mipango yote ya giza kuanzia sasa. Niko kinyume sasa, narusha moto, narusha moto, narusha moto, narusha moto kwa hiyo madhabahu, narusha moto, watu watolewe, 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 na kutoa huko, na kutoa huko, na kutoa huko, na kutoa huko, kwa hiyo madhabahu, na kutoa huko, najaza moto, najaza moto hapa, najaza moto, tolewa huko, tolewa mara moja, tolewa mara moja, tolewa mara moja, tolewa huko, tolewa. Ndio hiyo, unatoka na kuona unatoka, na kuona unatoka, na kuona unatoka, unatolewa, unatolewa kwa upanga, unatolewa, unatolewa. Naweka moto zaidi, naweka moto zaidi. Kwa hiyo madhabahu waliokukamata, waliokukamata, waliokukamata wote sahihi, moto huko, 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 tolewa Sio siku nyingine, leo hii tolewa, tolewa katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu tu. Kila mmoja atolewe mara moja. Mateso yamezidi maishani mwako, lakini kwa neema hii Bwana Yesu, ninaomba upanga wako mahali hapa, naomba upanga hapa, nifyeke vikao vyote, nifyeke vikao vyote. Kuna kikao ambacho kwamba kimekalia mtu hapa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hivyo vikao vyote kuanzia sasa, kwa upanga huu ninafyeka mkuu wa kikundi hicho, ninafyeka sahihi kwa jina la Yesu Kristo. Maroho ya nyoka yote nakatakata, nakatakata, kunaharibika huko, kunaharibika huko, ninaona mahali kunaharibika, kuna tunguri zinapasuka, kuna tunguri zinapasuka, naona zinapasuka, naona zinapasuka, naona zinapasuka, naona zinapasuka. Hayo madhabahu natapanya chochote kilichowekwa pale, natapanya kwa hayo madhabahu, narusha moto kwa hayo madhabahu, tolewa mara moja, tolewa mara moja, tolewa mara moja huko, tolewa mara moja, tolewa mara moja, tolewa mara moja huko, tolewa mara moja huko, tolewa mara moja. Hivyo viungu vyote vipasuke, vipasuke, manyoka yote, manyoka yote, manyoka yote, sahi hayo manyoka kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, sahi nachukua upanga hapa, manyoka yote yametoka makaburini kwa mapango hayo manyoka inakata, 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 inakata hayo manyoka yote nakata katika jina la Yesu. Navunja hayo madhabahu yote hapo, madhabahu yote ambayo kwamba ameshika mtu yamwachilie. Kumbe ni vikao, watu wamekaa vikao ili kushika watu. Hapo ulipo, ninarusha moto hapo ulipo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Maroho yote ya giza ninarusha moto sahihi, kila mipango yote ya giza narusha moto kwa vikao vyote ambavyo kwamba vilikaa njama ili kukutatiza na maisha yako. Narusha moto mara ya kwanza, narusha moto mara ya pili, narusha moto mara ya tatu, ya nne, ya tano moto, ya sita moto, ya saba moto, katika jina la Yesu Kristo. Ninaona watu wanatolewa kwa kisulisuli, kwa kisulisuli, kwa kisulisuli. Watu wanatolewa, watu wanatolewa kwa makaburi, watolewe, watolewe kwa makaburi kwa jina la Yesu Kristo, watolewe. Tolewa huko mara moja, tolewa huko mara moja. Mateso leo ni mwisho hapa kwa jina la Yesu Kristo. Ninaweka moto ndani yako, ninaweka moto ndani yako, ninaweka moto ndani yako kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Chochote ambacho kwamba hauna upokee hivi leo, upokee hivi leo, upokee hivi leo. Ninaweka moto kwa tumbo za watu ambazo kwamba hapo, chukua huyo mtoto katika jina la Yesu. Ile tumbo ni moto hapo, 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 hapo ni moto. Kila mmoja atolewe kwa hivyo vikao, kila mmoja atolewe kwa jina la Yesu. Funga huyo mtu kwa jina la Yesu, atolewe, tolewe kila mmoja, kila mtu atolewe. Ile tumbo saa hii narusha moto zaidi, ile tumbo narusha moto, narusha moto hapo, narusha moto hapo. Kila pando ambalo si la Bwana saa hii ling'olewe mara moja, ling'olewe mara moja, ling'olewe mara moja katika jina la Yesu. Maagano yote sahihi Kwa tumbo za watu kama vyakula. Sasa narusha moto kwa hiyo tumbo, kwa hiyo tumbo ni moto tu, ni moto tu. Achilia wana wa Mungu, achilia wana wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Hayo madhabahu nayavunja, nayavunja, hauna mamlaka. Toka na uende, enda, enda, enda kabisa, shomeka na uende kabisa, enda kabisa, shomeka na uende. Hapa si makao yako, kwa jina la Yesu Kristo. Nazidisha moto kwa ile tumbo, hama manyoka nyinyi, enda kuzimu, ingia kwa mapango, enda manyoka nyinyi, enda kabisa, enda kabisa, enda kabisa, manyoka nyinyi, hamna mamlaka hapa. Achilia mtu huyo, achilia kwa jina la Yesu, achilia, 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 achilia. Hapa hakuna nyama ya mtu, hapa hakuna nyama ya mtu, kwa jina la Yesu. Achilia hapa kwa jina la Yesu Kristo. Nazidisha moto, nazidisha moto kwa sakafu hii uliyokanyaga, nazidisha moto, nazidisha moto, moto kwa hii sakafu, moto nje, moto kila mahali, moto kila mahali, kwa jina la Yesu Kristo. Kila madhabahu machafu, pando ambalo si la Bwana, fire, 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 majini, majini, toka na uende, wacha, achilia, ishiwa na nguvu, madhabahu ya wachawi, achilia huyo kwa jina la Yesu, achilia, nenda, nenda, shomeka na uende. Nazidisha moto hapa, hakuna makao yako. Toa kila kitu ulichoweka hapa, haraka, toa kila kitu hapa kwa jina la Yesu. Fire! Nang'oa mizizi yote hapa, nang'oa, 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 na ninaukata huo mzizi. Toka na uende, achilia hapa, enda katika jina la Yesu. Nimefunga kazi zenu hapa katika jina la Yesu. Vyakula vya kiroho out, hivyo vyakula nje, toa, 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 toa kila kitu nje, haraka, toa kila kitu nje, harakisha, toa kila kitu nje, toa kila kitu nje, toa kila kitu nje. Wapi mopa? Wapi mopa? Toa kila kitu nje katika jina la Yesu. Kila kitu nje, toa haraka, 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 toa madhabahu yote yavunjike, toa kila kitu nje, vyakula vya kipepo out, toa kila kitu kwa ile tumbo, nazidisha moto, toa kila kitu, toa kila kitu, toa hiyo sumu kwa jina la Yesu, toa kila kitu. Ile tumbo litakasike, litakasike katika jina la Yesu. Alama zenu hazina mamlaka, achia hapa katika jina la Yesu. Enda, una mamlaka katika jina la Yesu. Navunja madhabahu yako, hauna mamlaka hapa. Alama zako zote nalemaza, navunja, navunja katika jina la Yesu. Navunja zote, hauna mamlaka hapa. Navunja mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, katika jina la Yesu. Enda kuzimu, usiwahi rudi hapa. Hauna mamlaka, na mwanadamu awe huru milele katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu tu, kila anga ya mtu ifunguliwe. Nahisi neema ya vita, napigana, nasafiri sahihi mpaka huko ulikowekwa. Nasafiri katika jina la Yesu Kristo. Huko nahisi neema ya vita katika jina la Yesu. Rimosaikarabosai. Nasafiri mara ya kwanza popote ulipowekwa, nasafiri huko, nasafiri huko kwa hiyo madhabahu, nasafiri, nasafiri, nafika kwa hiyo mapango mahali uliwekwa saa hii na majira haya, hayo madhabahu navunja, navunja. Lengo ni kukutoa huko, navunja hiyo, navunja na madhabahu, navunja na madhabahu, navunja na madhabahu, navunja na madhabahu.
Tolewa, tolewa, tolewa! Jina lako toka huko na wanao, toka huko na wanao, toka huko na wanao na mkeo, toka huko, toka, toka! Fire, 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 fire! Achilia watu wangu, shetani wewe, achilia, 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 achilia wana wa Mungu kwa jina la Yesu, achilia hapa, hauna mamlaka, achilia, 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 achilia. Yes. Ninajaza moto kwa miguu yako kutoka kwa madhabahu haya katika jina la Yesu. Nazidisha moto mahali hapa. Kila pando ambalo kwamba si la Bwana lishike moto kuanzia sasa katika jina la Yesu. Lishike moto kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Hii sakafu naijaza moto mara saba, hii sakafu ijae moto hapa. Hakuna makao ambako mapepo na mashetani na majini yatakaa. Mara ya kwanza najaza moto kwa hii sakafu, fire mara ya kwanza, fire mara ya pili, fire mara ya tatu, fire mara ya nne, mara ya tano, fire ya sita, fire, fire, fire. Tunaingia ya saba ndio hiyo, ya saba ndio hiyo, moto uzidi makali, ya saba ndio hiyo kwa hii sakafu, fire, fire, mara ya saba, fire, mara ya saba, katika jina la Yesu. Yes. Kuna neema hapa tu. Nilipokuwa ninaomba, nimeona watoto wa watu ambao kwamba mtu alichukuliwa kizazi chake kikawekwa mahali tu. Hao watoto kwa neema hii, hao waliokalia vikao watu watoto, watoto, neema ya kizazi katika jina la Yesu. Watoto wa watu waliokuwa wamefichwa mahali, walifungiwa kwa chupa, naivunja hiyo chupa, naivunja kwa jina la Yesu. Naachilia neema ya uzao, naachilia neema ya uzao hapa katika jina la Yesu. Ambaye kwamba hauna watoto, neema hii upokee. Uwe uko hapa ama uko nyumbani, hiyo neema ya watoto upokea. Umechekelewa siku nyingi ya kwamba hauna uzao, hauna uzazi hapo nyumbani, kwa neema hii pokea sahihi, pokea watoto wako walikuwa wamefichwa, lakini nimesafiri mpaka huko, nimewatoa huko. Pokea wanao, pokea watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Uhesabu kuanzia leo, uhesabu kuanzia leo, kuna muujiza utafanyika ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Yes. Hapa huo ulimwengu wa giza huo, ninakutoa huko katika jina la Yesu. Nahisi kisulisuli, watu wanang'olewa, watu wanazungushwa katika roho, wanazungushwa, wanazungushwa, wanaregeshwa, wanaregeshwa. Hivyo vikao nimetapanya, nimevipiga vyote hivyo vikao, nimevipiga vyote, hakuna kuelewana kuanzia leo katika jina la Yesu. Hauna uwezo, ufilisike milele na mwanadamu awe huru katika jina la Yesu. Simama, inua mikono yako juu.
Wakachukua hatima ya maisha yako, wakakupatia maisha ya umasikini ya kuteseka. Lakini Bwana alivyo mkuu, neno lake linasema ya kwamba watakusanyana waje kwa njia moja, lakini yeye atawatapanya kwa njia saba. Hicho kikundi hicho walikusanyana kwa sababu ya kuchukua maisha yako na kuyaweka katika hali ambayo kwamba haistahili. Hicho kikao sahihi, kwa neema hii waliotamka maneno ambayo kwamba ni kinyume na maisha yako, kuanzia sasa hicho kikao na kipiga, watapanyike wote, watapanyike wote. Zungusha mkono wako kwa hewa, hicho kikao tapanya sasa, tapanya sasa, tapanya sasa, tapanya sasa, tapanya, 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 tapanya katika imani, tapanya, tapanya, hao wachawi, tapanya, hao wachawi, tapanya, waabudu sanamu, tapanya, ambao kwamba wako kinyume na maisha yako, tapanya. Mara ya kwanza tapanya, ya pili twende, ya tatu twende, ya nne twende, ya tano twende, ya sita, ya saba, katika jina la Yesu, na uachiliwe milele katika jina la Yesu. Sasa inua mikono yako juu kwa ajili ya nguvu za Bwana. Asante Roho Mtakatifu. Fedha na dhahabu sina, lakini kilicho ndani yangu na kupokeza hivi leo katika jina la Yesu. Pokea neema hii ya Roho Mtakatifu. Roho wa Bwana ana nguvu, ana nguvu, ana nguvu. Mama, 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 mama. Anazo nguvu. Ah, saidia yule kule katika jina la Yesu. Ni nguvu hizo zinatembea hapa katikati tu, ni nguvu za Bwana zinatembea. Watu wang'olewe huko walikokuwa wamepewa, wapewe nguvu za Mungu, vipawa na karama, huduma za Bwana ndani ya watu unawapokeza hivi leo. Huduma, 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 huduma ya maombezi, huduma, huduma ndio hiyo, huduma ndio hiyo, huduma ndio hiyo. Pokea, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, ndio hizo, pokea nguvu, nguvu za Roho Mtakatifu. Pokea, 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 pokea. Hizo ni nguvu, ndio hizo nguvu, ndio hizo nguvu, nguvu za Roho Mtakatifu zinafanya kazi katikati yetu. Baada ya watu kuolewa katikati ya vikao, wanajazwa nguvu za Bwana hapa, huduma hapa, huduma ya moto hapa, huduma nachipua huduma za watu hapa, nachipua huduma za watu hapa, ndio hizo huduma. Pokea huduma, moto wa Roho Mtakatifu ndani yako, moto wa Roho Mtakatifu ndani yako. Pokea vipawa na karama, pokea vipawa na karama, pokea vipawa na karama, pokea, ndio hizo, pokea, hey! Pokea, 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 pokea neema ya maombi, kama vile siku ya Pentekoste Roho ameshukia watu, Roho ameshukia watu. Pokea hiyo neema ya lugha mbalimbali kwa jina la Yesu Kristo. Pokea, pokea, pokea. Yes, yes, ndio anga yako imefunguliwa, unashukishiwa, unashukishiwa neema, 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 neema. Hey! Neema ndio hiyo, neema ndio hiyo iliyozidi akili ya mtu. Neema, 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 neema. Funguliwa macho katika roho, funguliwa macho katika roho. Penya, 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 penya. Yes, penya sahi, penya, ah, penya hapa kwa jina la Yesu. Ndio hiyo.
Sasa hiyo neema imefunguliwa kwako, hiyo neema imefunguliwa kwako, hiyo neema imefunguliwa kwako, imefunguliwa, imefunguliwa. Fire hapa! Roho wa Mungu, Roho wa Mungu, Roho mwenye moto, Roho mwenye moto, Roho mwenye moto, Roho mwenye moto, Roho mwenye moto. Yes, yes. Vipawa na karama pokea hivi leo. Umeongea sana ya kwamba kipawa changu ni kipi? Leo hii nakupokeza hivi leo, nakupokeza kipawa chako na huduma hivi leo katika jina la Yesu. Huyu ni pando la Bwana. Ah! Hizo ni huduma, hizo ni huduma. Pokea. Fedha na dhahabu sina, lakini hiki nilicho nacho pokea, pokea katika jina la Yesu. Huduma, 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 huduma za maombezi, huduma, huduma. Pokea, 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 pokea. Kwa hiyo anga, pokezwa vitu vyako. Kwa hiyo anga, pokezwa vitu vyako. Kwa hiyo anga, pokezwa, pokezwa, pokezwa. Kwa hiyo anga, pokezwa. Kwa hiyo anga, pokea. Yes, pokea katika jina la Yesu. Pokea, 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 pokea. Bwana anakupokeza vitu hawa katika jina la Yesu. Hapa kuna nguvu, kuna nguvu za Bwana hapa. Nimesema hii sakafu itajaa moto na watu wapokee mamlaka kutoka mbinguni katika jina la Yesu. Kwa neema hii watu wapokee kabisa vipawa vyao katika jina la Yesu. Pokea moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu. Ndio hiyo, ndio, ndio, unapokeza, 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 unapewa, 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 unapewa. Hiyo ni sehemu yako. Unapewa, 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 unapewa. Huyu arudishwe katika jina la Yesu. Regesha pale nyuma. Kuna kitu Mungu anafanya katikati hapa. Kuna kitu Mungu anafanya katikati hapa katika jina la Yesu. Kuna kitu Mungu anafanya. Watu wapokezwe neema ya kuomba, neema ya uimbaji, neema ya maombezi, neema ya kuona. Pando ambalo si la Bwana litolewe katika jina la Yesu. Watu wajazwe nguvu, wajazwe nguvu katika jina la Yesu. Moto wa Roho Mtakatifu ukutae na kila pando ambalo si la Bwana ling'olewe hapa, ling'olewe hapa katika jina la Yesu.
Inashukishwa, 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 inashukishwa. Hiyo neema inashuka, inashuka, inashuka. Sasa moto, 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 moto wa Roho Mtakatifu. Walio upande wetu ni wengi. Katika jina la Yesu. Kuna nguvu za Mungu zinazunguka huko kuzimu, ninarusha moto huko kuzimu, narusha moto, watu watolewe huko kuzimu mara moja na wajaze nguvu za Mungu katika jina la Yesu. Ndio, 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 ndio. Tapokea huduma yako tu. Yes. Kila mmoja atolewe na kujaza nguvu, wapende wasipende, na kujaza nguvu. Matamanio la moyo wako saa hii linashukishwa, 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 linashukishwa. Tamanio la moyo wako linashukishwa katika jina la Yesu. Pokea nguvu za Mungu na moto katika jina la Yesu.
Leo nimekubali. Yesu, nitakutumikia. Yesu, nitakutumikia. Nimeacha vyote. Yesu, nakutumikia. Oh my Redeemer.
Achilia haraka wewe, achilia huyo binti, toka na wewe, nenda, nenda, chomeka na wewe kabisa katika jina la Yesu.
God, yes, God.
Hapa si makao yako.
Yes.
Nenda, fire, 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 fire.
Nimekubali.
Hauna nguvu hapa, hauna nguvu, hauna nguvu, hauna nguvu hapa katika jina la Yesu. Upokee nguvu na moto wa Roho Mtakatifu. Fire katika jina la Yesu. Harakisha wewe. Soya, soya, era, era, achia, era kabisa, era, shiwa na achilia wewe katika jina la Yesu. Hivyo vikao vyote tumeviharibu vyote katika jina la Yesu. Kwa jina mamlaka yako yote tunayanyima nguvu. Hey! Tena, narusha moto kwa madhabahu na vikao. Huo moto wachomeka wote. Fire! Fire kwa vikao. Fire kwa vikao. Wote fire! Fire! Fire!
Katika jina la Yesu. Tumevunja hayo mamlaka yako, hauna uwezo. Achilia huyu binti. Naamrisha nguvu za Mungu zitembee katika jina la Yesu. Hauna mamlaka wewe, hauna mamlaka, hauna mamlaka. Wachawi. Achilia. Hey! Ela! Ela kabisa, usiwahi kurudi. Mamlaka yako yavunjike yote. Kila kitu narusha moto kwa hilo tumbo, hilo tumbo, hilo tumbo hilo, narusha moto hapo, narusha moto kwa hilo tumbo, fire kwa hilo tumbo, moto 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 kwa hilo tumbo, maagano yake, maagano yake yavunjike, yavunjike, ile tumbo tunajaza moto, tunajaza moto, tunajaza moto, fire, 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 katika jina. Na vyakula vyote, maagano yote yavunjike, na huyo binti aachiliwe, awe huru, arejeshe ufahamu na watoto wake wote katika jina la Yesu. Hauna mamlaka. Watoto wake wote, wote, watoto wake wote, watoto wake wote naregesha, naregesha watoto wake wote mliochukua, naregesha kwa jina la Yesu Kristo, naregesha uzao wake. Hiyo mishipa nafungua, naifungua, naifungua hiyo mishipa iwe sawa, iwe sawa, iwe sawa sahihi, iwe sawa. Hiyo mishipa ya kizazi iwe sawa kuanzia leo, iwe sawa kuanzia leo, katika jina la Yesu. Tumeondoa utasa, tumeweka uzao kuanzia leo katika jina la Yesu. Waliotamka ya kwamba hatazaa, hayo maneno nimeyalemaza kuanzia leo. Huyu binti afunguliwe, awe huru, apokee watoto wake katika jina la Yesu. Weka mkono wako hapo. Nabariki hili tumbo hivi leo, narejesha watoto wake wote katika jina la Yesu. Nawarejesha wote, hakuna delay tena, atazaa katika jina la Yesu. Ukiwa uko hapa na una hitaji la mtoto, usijali wewe, beba imani yako tu, shikilia tumbo lako tu katika jina la Yesu. Naregesha watoto wa watu waliokuwa wameibwa wakapelekwa kwa mapango na makaburi. Naregesha kwa jina la Yesu Kristo. Maneno haya yako hai, ni mbegu ya tumbo la mtu, apokee. Walinena ya kwamba hautazaa, lakini nimecancel kuanzia leo. Utapokea wana, utazaa katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, uinuliwe Mungu mkuu katika jina la Yesu. Baba, tumeomba na kuamini. Asante Roho Mtakatifu. Asante sana Bwana. Bwana, asante sana Bwana.
Asante sana, asante sana Bwana, asante sana.
Oh, Bwana, kwa wema wako Bwana. Mateso yameisha, Asante sana Bwana.
Asante sana.
Yesu.
Asante sana Bwana. Asante sana.
Asante Simba wa Yuda. Uinuliwe Mungu mkuu na upewe sifa. Hakuna Mungu kama wewe. Tunakupenda, tunakuheshimu. Ulimwaga damu yako pale msalabani ambayo kwamba haina hatia. Tulinunuliwa kwa damu yako iliyo thamani. Tunasema ni asante. Tusaidie mfalme wa amani kuja mbele zako tukiwa wakamilifu. Tutende yatupasayo kutenda mbele zako. Tusaidie mfalme hata kwa wiki hii inayokuja. Baba, ninaomba iwe ya baraka mtakatifu. Bavyo kwamba vikao vyote umevitapanya na watu wako wako huru. Baba, wote ninawafunika kwa damu ya Yesu. Ninawafunika wote, wakumulika wale wakuu wa giza kwa runinga zao, CCTV zao, watu hawa wasionekane milele katika jina la Yesu. Ninaomba baraka kwa kila mmoja kwa hii wiki. Wabarikiwe nyumbani, wabarikiwe mjini, wanapotembea wabariki, walinde, wakiwa nyumbani wabariki. Unayetazama kwa nyumba yako ubarikiwe katika jina la Yesu. Vikao vyote ambavyo vimetapanywa hata vyako hapo nyumbani vitapanywe. Upokee baraka zako, uwe na furaha na uendelee na uone wokovu wa Bwana. Asante jemedari, maana ni Mungu mkuu. Wiki hii Baba ukaitakase. Bariki watu wako na fedha, wenye madeni, mfalme wa amani, ufungulie milango walipe madeni yao, maana wewe ndiwe Bwana. Fedha na dhahabu ni zako. Onekana mfalme, maana hakuna mwingine kama wewe. Tamalaki jemedari, maana ni Mungu mkuu. Katika jina la Yesu Kristo Baba tumeomba na kuamini. Amen, amen, amen. Tumefika mwisho wa ibada, basi tushirikiane kwa neema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, mapenzi ya Mwenyezi Mungu Baba, ushirika wa Roho Mtakatifu kae pamoja nasi sote sasa na hata milele. Salimia jirani yako, mtakie wiki njema. Basi Jumatano mahali hapa, siku ya Jumatano wa mama, ushirika unaendelea mahali hapa. Alhamisi kuna ibada fupi jioni, karibu ili tubarikiwe pamoja. Na hekalu la Bwana liko wazi kuanzia Jumanne mpaka siku ya leo kama ya Jumapili, wiki nzima isipokuwa Jumatatu liko wazi. Karibu kwa mashauri, karibu kwa maombi, na Mungu awabariki nyote. Amen, amen. Neema ya Bwana iwe pamoja nanyi nyote.